Tukio la kupatwa kwa jua Septemba mosi mwaka huu lilivuta hisia za watu mbalimbali wasiofahamu eneo la Lujewa wilayani Mbarali katika mkoa wa Mbeya, taka kulijua na Wanging'ombe katika mkoa wa Njombe ni wapi nchini Tanzania. Kabla ya kuendelea na habari za kupatwa kwa jua, ni vyema basi watu wakafahamu maana ya kupatwa kwa jua kama ambavyo mhadhiri wa fizikia na mtaalamu wa astronomia Dr. Noural Jiwaj anavyoelezea.
Sio kwamba limetokea sehemu hii ya Lujewa peke yake. Kwanza tuelewane kwamba tukio hili linatokea bara lote la Afrika safari. Jua ni kitu kinachowasha nusu dunia. Jua likichomoza nusu dunia inawashwa. Kwa hiyo sehemu kubwa lazima itashuhudia. Kwa hiyo hata wakati kivuli cha mwezi nacho kinakuwa kikubwa cha kuenea bara lote la Afrika. Lakini hapa sisi tupo katikati ya Afrika. Kwa hiyo safari hii eneo la kati ya Afrika ndio limepata nafasi ya kupatwa kipete. Hapa ndio kiasi kikubwa zaidi cha jua kupatwa sehemu kama hii, ambazo ni nyanda za juu kusini. Hapa kutoka Katavi, Rukwa, Mbeya, Njombe, Ruvuma, Mtwara hadi Msumbiji, Madagaskar, kote huku ni hali hii, sio Lujewa peke yake. Kwa saizi ukiangalia jua labda kiasi cha asilimia la zaidi ya 50 umefunikwa. Lakini ikiendelea mbele katika dakika 20 hizi zijazo, tunategemea asilimia 97 za jua litafunikwa, ambayo itasababisha jioni kabisa, mtu atadhani kwamba ni jioni. Kwa hiyo hiyo inasababishwa kupatwa kwa jua kunasababishwa na mwezi kuzuia kusisi kuona jua, au kwa lugha nyingine tunasema mionzi ya jua imezuiliwa kutufikia. Sisi tupo kwenye kivuli cha mwezi. Ule weusi tunaoona saizi kwenye jua ni mwezi ule. Ile mviringo ule ni mviringo wa mwezi. Usiku unaona mwezi umewaka, lakini saizi mwezi umewashwa na jua upande wa pili. Saizi hapa tunaona upande wa pili ambao hauna mwanga.
Sababu kuu iliyowafanya watu hao kutaka kufahamu maeneo hayo ni baada ya kusikia habari za kupatwa kwa jua, ambapo hali hiyo iliwafanya wasafiri kwenda hadi kwenye vijiji hivyo kuliona jua likipatwa na kuonekana vizuri. Kufuatia hali hiyo, Tanzania iliingia kwenye historia, ikawa ni nchi pekee barani Afrika ambayo tukio la kupatwa kwa jua lilionekana vizuri kuliko nchi nyingine. Tukio la kupatwa kwa jua lilianza saa 4:15 asubuhi hadi saa 8 kasoro mchana, ambapo watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti nchini na nje ya nchi walifika kushuhudia tukio hilo. Miongoni mwa watu waliokwenda Lujewa katika wilaya Mbarali mkoani Mbeya ni pamoja na waandishi wa habari, watu maarufu na watalii wa ndani waliotokea jijini Dar es Salaam, ambapo safari hiyo iliratibiwa na bodi ya utalii nchini TTB. Kizungumza kabla ya kuanza safari hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TTB, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, aliwataka watalii hao kuvitangaza vivutio vya kitalii vilivyopo nchini na kuwavutia watalii toka nje hata baada ya tukio la kupatwa kwa jua.
Kwa niaba ya TTB, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana nyie nyote, lakini safari ukiandaa bila wasafiri inakuwa ni kazi bure. Tunawashukuru sana kwa uamuzi wenu, waandishi wa habari mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini kwetu, ambao na wasanii mbalimbali ambao mmeamua kuweka hadhi ya pekee katika tukio litakalotokea. Tunawathamini sana kwa ujumla wenu na mmoja mmoja. Utalii wa Tanzania unawategemea kwa njia ya pekee na kwa umuhimu wa pekee, kwa sababu nyie wote wakati mwingine mnaweza msijijue na msielewe, lakini mnaleta hadhi kubwa kwa nchi yetu.
hasa katika tasnia ya utalii.
Baada ya kufika kijiji cha Lujewa, watu hao walikutana na mwenyeji wa kijiji hicho, Bibi Atupokasa Ikambi, ambaye anazungumzia historia fupi ya kijiji cha Lujewa.
Kwa sababu kwa kusema kweli waliokuwa wanakaa hapa wengine wameshakufa wote, na iliyokuwa kama na mimi nimekuwa na aliyokuwa amebaki mwenzangu, mzee mwenzangu kama mimi yuko muda Ipembo yuko kule kidogo, ndio nayo tunaelewa kidogo na mimi kwa nyumba kukumbuka kana kijiji kilikuwa kuanzia Furumi, kulikuwa kuna kijiji kinakiwa kinaitwa Furumi, inakuja katikati hapo palikuwa pana sema Mpunga, panakuja huku tulipokaa palikuwa panaitwa Talimanda, inaitwa kama ni Lujewa mtupu mchanga. Ikawa Lujewa kwa sababu watu wakaja, watu walitoka mbali kuja kuhamia nchi hii, wakaingia kule Lujewa wakajijenga Waburuzi. Walipojijenga Waburuzi wale wakajitolea mfereji, wakawa wanalima, ikawa wanayo shamba kule, wakaandikisha kule, ndio wakaandikisha wakasema huku ni Lujewa kijiji. Kwa kuishi huku na Walujewa naona watafata kuishi ni kitu cha kulima tu, watu wake tunalima, tutafanyaje? Ni kilimo tuliokuwa tunalima sisi wenyeji, na wenyewe watalima. Kama kuna mafumbuliko ingine inakuja, wenzetu wana nguvu na watatukaribisha, na sisi tutakuwa tutalima kilimo chao waliokuwa wanataka wenyewe. Lakini sisi ni kilimo cha mahindi, tunajipandia mahindi, napanda viazi, napanda nini, ndio chakula chetu tulikuwa tunakula hicho hicho.
Kupitia tukio hilo la kupatwa kwa jua, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amewataka wanambeya na Watanzania kwa ujumla kutumia fursa hiyo kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinaweza kuwavutia watalii kwenda mkoani humo, huku mbunge wa Mbarali Harun Pil Mohamed akiwataka wananchi kujifunza umuhimu wa utalii wa ndani.
Tumefungua hapa geti la Ikoga kwa ajili ya watu wengine kuja kuona kwamba, kuelewa kwamba kumbe mbuga ya hifadhi ya Ruaha unaanzia wilaya Mbarali unaenda mpaka kule Iringa. Kwa hiyo umeona kwamba imetoka ofa ya wanafunzi 100 kwenda kuona. Vijana wa hapa 100 wamepewa ofa kwenda kwenye lango letu la Ikoga. Lakini niwahimize pia Watanzania kwamba utalii huu si wa watu wa nje, ni utalii wa Watanzania sisi wenyewe. Wengine tumekuwa tunaona simba, nyati, lakini leo mtoto wa leo hawezi kuona hivi vitu, ataona kwenye video, kwenye TV. Kwa hiyo ni fursa kwamba Watanzania, na ndio maana hata bei ya utalii kwenye mbuga zetu ni tofauti na watu wa nje. Kwa hiyo watumie utalii huu ni wa kwao wenyewe. Lakini niseme tu kwamba pia kuja kwa watu mbalimbali wa nchi zingine wanaanza kuona fursa zilizoko katika mkoa huu wa Mbeya katika kuwekeza. Maana sio kwamba tu ameshuka airport, amesafiri, amekuja hapa, atalala Mbeya. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba mkoa wa Mbeya una fursa gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunaona kwamba tumebahatika.
Kwa kweli, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Tunaamini jambo la kawaida tu duniani na kwamba limepita katika ukanda wetu huu wa Lujewa Mbarali. Kwa hiyo ni funzo kubwa sana, na tutaomba pia vijana wetu wajifunze sana juu ya jambo hili. Tusiwe tu tunashangaa labda ni jambo la ajabu peke yake, hapana, lakini jambo la elimu kama walivyosema wataalamu walishagundua siku nyingi za nyuma kwamba jambo hili litatokea time fulani, mahala fulani, kwa namna fulani, na ndivyo tulivyoona leo. Kwa tunawashukuru sana wataalamu, kwa tunaomba wa vijana wetu waendelee kusoma ili wafikie kwenye utaalamu wa aina hii, na wao baadaye waje watusaidie kutufunza sisi katika mambo haya.
Kupatwa kwa jua ni moja kati ya sayansi za anga ambapo kwa namna moja au nyingine nayo ni mada katika somo la jiografia shuleni. Baadhi ya wanafunzi waliojitokeza kushuhudia tukio hilo wanasema kwamba tukio hilo ni sawa na kujifunza kwa vitendo baada ya kuelimishwa kwa nadharia wakiwa darasani, na leo wanashuhudia kwa macho yao namna jua linavyopatwa kipete, au kwa tafsiri iliyo rahisi kupatwa kwa jua, ambapo kama mtaalamu wa fizikia alivyofafanua kwamba mwezi huziba mwanga wa jua.
Kwa kweli ni yale, yani niseme jambo la kihistoria sana. Maana nchi yetu imepata maarufu kidunia. Kweli najisikia furaha sana, kwani nimefurahia kabisa yani.
Umeona? Maana kwanza tulikuwa nasoma kwa darasani, sasa leo tunaona kwa vitendo.
Najisikia vizuri sana maana naona kabisa jinsi tulivyokuwa tunajifunza na leo nakuja kushuhudia jinsi nani jua linavyopatwa.
Najisikia furaha sana kuona kitendo kama hicho live, kwa sababu tumeshazoea kusoma nadharia bila vitendo. Kwa hiyo kwa leo nataka nishuhudie mimi mwenyewe kwa vitendo ili nipate kusimulia watu wengine.
Nimekuja kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hichi tangu nizaliwe.
Umekuja kujifunza kitu?
Ndiyo.
Hali hii ya watu kuwa wengi unasemaje?
Najisikia vizuri.
Naye afisa mawasiliano katika bodi ya utalii Geoffrey Tengeneza anazungumzia namna sekta ya utalii ilivyofaidika na tukio hilo la kupatwa kwa jua.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba mwitikio wa watalii wa ndani, kwa maana ya wananchi, kama jinsi ambavyo naona wanafunzi, wazee, watu wazima wametoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tumepata taarifa wapo waliotoka kutoka Kagera, wapo waliotoka kutoka Mbeya, Dar es Salaam, kutoka Mbeya kwenyewe, kutoka Iringa, ambako makampuni ya utalii mbalimbali yameweza kuandaa safari za kuwaleta hawa watalii wa ndani. Lakini jambo nyingine la kufurahisha zaidi, tunao watalii kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka nchi zilizoko nje ya Tanzania, kwa maana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, Kenya, Uganda, vile vile Rwanda na Burundi, bila kusahau nchi kama za Malawi na Msumbiji kadhalika tumeambia wako hapa. Lakini kubwa vingine zaidi katika nchi za SADC vile vile wapo watu ambao wamekuja hapa kutoka South Africa, Zambia na Zimbabwe. Na zaidi ya hapo, kama jinsi ambavyo wenyewe mmeweza kushuhudia, wananchi wa mataifa mengine meupe wa ya Ulaya wameweza kuja. Kwa hiyo tunao ndugu zetu wa kigeni kutoka nchi za Ulaya, bara la Ulaya na Asia, kama jinsi ambavyo mmeweza kuwaona wenyewe, wako hapa pia wakiungana na sisi kuweza kushuhudia tukio hili. Kuna manufaa katika sekta mbalimbali, lakini kubwa zaidi kwa upande wa utalii ni kwamba hawa watu wageni waliokuja wametoka katika mikoa na maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali nje ya Tanzania, wamekuja Tanzania, wametumia hoteli zetu, wamelala katika hoteli zetu, wamelipa chakula, wamenunua chakula, wakalipa fedha, hata katika kulala wamelipa fedha. Huduma nyingine ambazo watanunua kama zawadi kutoka hapa na kuwapelekea, vile vile wamelipa fedha, wametumia huduma za usafiri, tour operators wamelipa fedha. Kwa lugha nyingine, hii tayari inaingiza fedha katika taifa, fedha za kigeni na fedha za humu ndani kwa watalii wa ndani.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Mbeya, mkoa jirani, pamoja na wageni kutoka nje ya nchi wanaeleza jinsi walivyofurahishwa kushuhudia tukio hilo.
Ni mwenyeji wa hapa Mbarali kwa muda mrefu sana. Hii eneo ni kwa kweli ni eneo la uchangamfu kwa muda wote, kwa sababu kuna wakulima wanalima sana mpunga, wanakoboa, wanafanya nini. Nadhani hata hapo mbele kidogo ukiangalia pana viwanda. Ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kukiona toka nazaliwa. Umri wangu miaka kama 48 na kwenda 49.
Kwa kweli tunajisikia furaha ya ajabu, Mwenyezi Mungu katushushia neema, kwa maana ya kwamba wataalamu wametueleza na vyombo vya habari vimetangaza, na sisi tumekuwepo maeneo haya, tumekuwa watalii wa ndani. Kwa kweli tunashukuru sana. Kwa kweli tumetumia fursa hii vema sana kujitangaza, lakini pia vile vile tunaombeni na nyinyi waandishi wa habari mtutangaze vizuri huku kwamba sisi huku ni mchele kwa kwenda mbele.
Kwa kweli siku ya leo ipo tofauti sana, maana tuna watalii wa kutosha, wageni wa kutoka mbalimbali. Kwa kweli tumefurahi. Kwa nafasi hii hapa najisikia tu vizuri, afu nitaendelea kufanya biashara zangu vizuri kwa sababu biashara zipo na zinaendelea kutoka. Mimi ni mara ya kwanza.
Usalama upo kwa sababu mpaka nikaamua kumchukua mimi mamake, nimeona kwanza pengine usalama ungekuwa kidogo, lakini hapa usalama upo, ila hataweza kuona kwa sababu kifaa sijakipata. Sijajua, ila tunaambiwa tu hapa kuna watu watagawa vifaa, watagawa, tushuke chini, watu wameshuka hapa chini kutoka pale juu, lakini vifaa hamna. Of course ni furaha kwa sababu dunia nzima imekusanyika pahala hapa Tazara Mbarali. Ni eneo muhimu sana kwetu siku ya leo, na vile vile wajue tu kwa Mbarali ni eneo moja muhimu sana vile vile kwa utalii, kwa kilimo, na tunawakaribisha sana wageni. Na vile vile nimepata bahati kukutana na watu ambao sikutegemea kwa nikukutana nao hapa. Hata vile ni fursa vile vile kuongea na TBC.
Mwenyeji wa Songea. Nimekuja kwa sababu nimependezwa sana na hali hii, kwa sababu sijaiona hali kama hii. Kwa hiyo nimefurahi sana hali ilivyotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana, nimekuja kuona hali hii. Nimefurahishwa sana na mazingira haya, ndio maana nimesafiri kuja hapa, kuja kuangalia mazingira ya huku. Nimekuja jana jioni.
Yes, nimetoka saa 2 asubuhi niko hapa. Hili tukio si la kawaida kaka. Lazima ufike mapema ili unaona watu walivyokuwa wengi hawa.
Ukichelewa nafasi haipo. Na miwani zilikuwa chache, ngoja nimeze kidogo. Na miwani zilikuwa chache. Kwa nilikuwa nawahi miwani kwa ajili ya kuangalia jua, na kwa kweli ni tukio kubwa. Binafsi nimefurahi na nimeingia katika historia namna gani tukio kama hili linatokea kwetu hapa, ndio kwetu hapa.
Lakini hali ya chakula ipoje, umeionaje?
Ni nzuri. Nakula chakula asili, ni mlenda ndio chakula asili kabisa cha Wasangu. Ukisikia Wasangu wanakula chakula hiki ndo sisi Wasangu.
Because I think it's a
Imekuwa ni hali ya kushangaza kwa hali ya hewa.
phenomenon that I want to see, and just to see this part of Tanzania, which I never have.
Nahitaji kuona sehemu hii ya Tanzania.
Yes, I learned, yeah, a lot about,
Nimejifunza hali ya halisi ya hapa, lakini vingi vile kupatwa kwa jua pia nimejifunza.
the nature, how it goes dark when the sun is shaded, and it's, the nature kind of acts all different.
Nimekuja na familia yangu.
Yeah, I come with my family.
Nimekuja juu ya annular eclipse. Na mimi na bwanangu tuna kampuni inaitwa Traveling Telescope. Huwa tunazunguka kila mahali tukifundisha watu juu ya astronomy. Sasa vile tulisikia kuna eclipse tukasema lazima tukuje Tanzania. Tuonge na wanafunzi na watu wa Tanzania na waangalie kwa telescope. Yeah, I've learned a lot. I've learned about the area, the people, and obviously the eclipse. Every eclipse is different, so I've learned. Are very friendly and they want to learn. They want to learn, yeah. And very friendly people.
Tukio hilo sio tu limeinufaisha nchi kwa upande wa sekta kitalii pekee, bali hata kwa wananchi mmoja mmoja, hususan wafanya biashara ndogo ndogo na hata wasafirishaji abiria.
Biashara inaendelea na biashara tumeona japo ina changamoto lakini kidogo ni nzuri. Changamoto yake da, wateja wanakuja wanaangalia tu, wengine wanapita, ila kuna wengine wanakuja wanaangalia wananunua. Ndio hapa hapana, huwa watu wepo, lakini mazingira mengine watu wanakuwepo, lakini sio kwa hapa. Kwa hapa. Kwa leo hapa ni tumekuwa kama wageni kidogo. Tunauza blaza.
Ya mimi kama mfanya biashara, cha kwanza nimeweza kujitangaza, mbali na kuuza nimeweza kutangaza biashara yangu, watu waweze kufahamu kwamba kazi zangu ni zipi na vile vile ni wapi napoweza kupatikana. Kwa hivyo kwa maana hiyo, kesho na kesho kutwa inawezekana nikajaribu kufanya jambo ambalo ni zuri zaidi kuliko siku hii ya leo.
Natokea mkoa wa Iringa na nimesafiri toka jana kwa ajili ya kuja kufanya biashara hapa, na biashara imekuwa nzuri, nimetumia fursa yangu ipasavyo. Mzigo ndo kama hivyo unaona umekwisha, na tumeona tumeshuhudia pia na kupatwa kwa jua, na tunashukuru sana kwa fursa hii.
Yaani Mungu amenisaidia sana, vizuri sana. Yaani natamani kama alirudia hata mara 10.
Lakini hali ya usafi katika chakula hapa inakuwaje?
Dogo. Mimi najua usafi. Wewe mwenyewe unaiona chips yangu nilivyoichoma. Unaiona siko vizuri hiyo?
Unauza shilingi ngapi?
Nauza shilingi 2000.
2000. Watu wametikia wa kutosha.
Wamekula vyote na wali nimeshamaliza.
Ulikuja saa ngapi hapa?
Nimelala hapa hapa.
Umelala hapa.
Biashara leo naiona nzuri. Kwa kweli wamekuwa wengi, hawajalalamika hata kidogo, wamefurahia.
Bei vipi? Umetumia nafasi hii kupandisha bei au bei ya kawaida?
Nimeweka kupandisha, nitaweka ya kawaida wakati leo tuko kwenye surprise. Nimeshuhudia kwa sababu hili tukio mimi kwangu ni la mara ya kwanza, nimeshuhudia leo.
Nimefanya biashara ya mgahawa leo, nimefurahi sana katika siku zote, leo ndo nimefanya biashara kweli kabisa. Nimeuza karibu yani hapo 80. Haki ya Mungu kabisa, sijawahi kufanya biashara kama hii. Hali ngumu kweli. Iendelee tena, Mungu alirudishe tena, alirudishe, alirudishe, alirudishe. Yaani napendelea Mungu alirudishe tena. Kisafi Mungu watu wamekipenda. Baba.
Usafi usio na shaka.
Yani safi kabisa. Isunula original.
Kwa kweli jinsi ninavyoona umati huu, kuna baadhi ya watu wametoka sehemu za Igurusi, Chimala umo, Ilembula, kuna Madibila, kuna Igawa jirani, mji wa jirani hapa, kuna Nyeregete, kuna Isunura na vijiji vingine vingi kabisa.
Hali ya biashara kweli imeenda vizuri. Imeenda vizuri tu. Kwa mfano sasa hizi naweza kwa siku zingine tunapata shilingi hadi 15,000, lakini leo na nimeingiza hadi shilingi 45,000. Kwa hiyo mimi naona kupata kwa jua leo kumesaidia. Kwa hiyo tumeingiza kipato na hisi hata nyumbani familia itaenda vizuri. Maeneo haya watu wengi wametoka Mbeya, wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Chunya. Kwa hiyo wilaya hadi Iringa, hata Iringa lakini nako kuna kupata, lakini watu wengi wamejaa huko. Maana yake asilimia kubwa zilikuwa katika eneo la leo, katika eneo la Lujewa.
Nzuri balaa. Leo nimpata 20,000 kwa dakika hizi. Haya kwa 3,000 tu. Liendeleage tu kila siku. Sehemu pale.
Yaani sehemu mbalimbali nakotokea mimi natoka Ubaruku.
Umuhimu wa tukio hilo linaifanya kampuni ya mawasiliano kwa njia ya simu nchini TTCL kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano kuunganisha watu mbalimbali duniani kuona tukio hilo kwa njia ya mtandao popote walipo, kama anavyoelezea mkurugenzi wa biashara TTCL Nyanda za Juu, Juvenal Utafu.
Kuja hapa leo kwa ajili ya tukio hili la kupatwa kwa mwezi kwa jua, lakini uwepo wetu hapa ni kuwafanya wananchi waweze kuliona hili tukio, si kwa kutokea hapa tu, bali popote pale walipo. TTCL imetoa bandwidth kushirikiana na Chuo Kikuu Huria iliyowezesha kurusha hili tukio moja kwa moja, au kwa Kiingereza wanasema live streaming coverage. Tumeifanya hivyo kwa sababu TTCL ni kampuni ya kizalendo, ni kampuni inayosimamiwa na Watanzania, ni kampuni ya umma, na kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano tumewezesha tukio hili kuonekana si hapa tu, kuonekana ndani na nje ya nchi pamoja na maeneo mengine pia. TTCL imekuja hapa kwa sababu moja kubwa, ni kwa sababu inathamini maendeleo ya sayansi na teknolojia, na kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano tumeweza kufanikisha hilo.
Hakika Septemba mosi 2016 itabaki kuwa kumbukumbu muhimu katika historia ya Tanzania kutokana na tukio hilo la kupatwa kwa jua lililoonekana vizuri katika maeneo ya Wanging'ombe, Njombe na Lujewa, Mbeya. Kwa mujibu wa wataalamu, tukio hilo hutokea takriban kila baada ya miaka 15. Hivyo basi, baada ya tukio la kupatwa kwa jua kutumika kama kivutio cha muda kwa watalii, sasa ni jukumu la Watanzania kuhakikisha wanatembelea na kuvitangaza vivutio mbalimbali vya kitalii vilivyopo nchini ili kuwavutia watalii wa nje kuja kwa lengo la kukuza sekta ya utalii na kuongeza pato la taifa. Kumbuka, utalii huanzia nyumbani.